أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عظا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تداعوا يا عباد الله، فإن الله لم يزل أو لم ينزل داء إلا فيه دواء أو فيه شفاء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, amani yake Allah iwe juu yenu. Ala tuli leo, kwanza hatuna budi kumshukuru ye Allah saula zina ahyaan, bado Mwenyezi Mungu ametujalia insha Allah, ametuazima uhai. Hii ni fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hilo ametupa neema, ni'matul uzma wa ni'matul kubra, wa hiya an-ni'matul Islam. Ametupa neema kubwa na tukufu, nayo ni neema hii ya Uislamu. Tunamwomba yeye Allah kwa taufiki yake atufishe katika mila ya Ibrahim, katika kilmati tauhidi la ilaha illa Allah, atufishe katika Uislamu tukiwa tumetamka kilma hicho, kwa sababu Mtume anasema afdalu dhikr ana qultuhu wan nabiyina min qabl la ilaha illa Allah, bora ya utajo na ukumbuko na dhikri ya Allah ambao mimi Mtume Muhammad nilinena na waliopita kabla yangu mimi pia walinena kilma hicho ni la ilaha illa Allah. Ni kuonesha kullu nabiyyin amilu fi muaskarin wahida, muaskari tauhid. Kila mtume alifanya kambi yake ni kambi ya tauhid ya la ilaha illa Allah, kwamba wahidullah, fa inna tauhid au fa inna tawahid ra'su ta'at. Na hata naye akasema man kana, hapo lafdhu man yustamal lidhawil aluqul, watu wa lugha anatueleza. Alafu kana fi'lu ma'dhi naqis mabniyu ala alfathi la mahalla lahu min al'irab. Na fi'lu ma'dhi siku zote wa mbele yake atakuwa ni rafu. Kwa hiyo asema man kana akhiru, mengia rafu hapo tena, kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Na tunajua sisi past tense ya Kiarabu ilivyokuwa ina uzito ndani yake. Yule mtu ambaye imekuwa neno lake la mwisho ni kilma hicho cha la ilaha illa Allah ameingia peponi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie inshallah miongoni mwa ya kupata. Katika ajalatuna atarikhia, katika gurudumu letu hili au tairi letu la historia ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumeeleza Maana alhasad wal ain, tukasema shay'an mutabayinan mutafarriqan wa mutasharrikan, sorry, wa mushtarikan. Tulisema aini na hasad na tukaeleza biausa abwabiha, kwa milango yake mipana. Ainu ni nini, bila dilla, kwa ushahidi wa hukumu. Alhamdulillah tumeona. Lakini pia tukaeleza sihir na sahar na ibtalu sihr, tukaeleza uchawi na wachawi, na tukaona ni amali ambayo anaifanya inamtosha kuwa amekufuru, na tukaona nususi za ayati llah katika ayati mutafarriqa, na tukaona uharamu wake na vipi tutajiepusha na uchawi. Lakini pia tukaona alwikaya haula alain wal hasad, namna ya kujikinga na aini na hasad. Lakini tukasema biidhnillahi jalla wa ala, leo tukiafikiwa tutaelezea arruqya ash-shar'iyya, uganga wa kisheria, na tulisoma baadhi ya ahadith katika nususi za Bwana Mtume kwamba ni namna gani tumepewa ijaza ya kufanya arruqya ash-shar'iyya. Na leo biidhnillahi jalla wa ala nitafanya arruqya ash-shar'iyya. Na leo insha Allah tutapata faida nyingi sana, kwa sababu leo papa hapa nitakufanyieni tiba hii ya ruqya, na nina imani watu watasibika, wenye kutapika watatapika na uchawi na kadhalika. Lakini pia kwanza nitakuwekea wazi adilla shayatin awil jinni awil jan, dalili kadhaa wa kadhaa za majini na mashaitani. Lakini kabla sijasonga sana, insha Allah najua tutatafutana kwa huduma hii, kwa hiyo nikurahisishieni kwamba mafundi mitambo washaweka logo yao, nafikiri namba zinapita takriban 4. Lakini sasa shughuli hizi au habari hizi zishatangaa, zishakuwa na istilaha kubwa, masharika al-ardha magharibiha. Allah azijalie ziwe na ikhlasi na istikhlas, ziwe na ikhlas wal istikhlas, na ziwe zote ibtighaa wajhi rabbina, kutafuta radhi za Allah jalla jalal. Sasa hizo namba 4 zimekuwa hazitoshelezi, ambazo namba 4 zinazopita hapo ni mitandao Tigo, Airtel na Voda na Zantel. Nafikiri hiyo hapo ni namba ambazo tunazipata WhatsApp hizo, tunazipata Imo hizo, tunazipata kwa kila upande. Namba hizi ni namba dhoefu mno, lakini mashallah zinakuwa bize, ni kheri. Kwa hisani yenu tukakuongezeni namba zingine za ziada inshallah. Wenye kuandika mtaandika chapchap kabla sijasonga mbele. Mambo ya leo yatakuwa biidhnillah ni mazuri, nafikiri mtakuwa mmezingatia. Lakini kwa sababu tunazo dawa tutatumiana. Kuna watu wanatumia Western Union, kuna watu wanatumia MoneyGram, lakini pia kuna watu wanatumia Ria. Hizi zote ni aina za benki ambazo nje zipo na ndani. Basi hao wanahitaji majina tu. Andika hivi Athmani M Kupaza, naweza ukatumia jina hilo Athmani M Kupaza, au hili la chini Athmani Michael Kupaza. Nafikiri naomba usikosee, ukikosea spelling moja tu inakuwa ni issue na inakuwa inasumbua, lakini mara nyingine tunakuwa mbali na vituo hivyo vya pesa benki. Kwa hiyo ukiwa kidogo umeruzi jina, ukiwa umekosea kidogo jina tu inakuwa ni usumbufu kidogo. Lakini hawa nao watakaotumia miamala ya World Limit kama Tigo Pesa au M-Pesa, hii mpaka nje huko ipo, au Airtel Money, jina letu la usajili itakuwa ni Athmani Kupaza. Jina la usajili ni Athmani Kupaza. Inshallah tusikae hapo, tusonge.
Naomba nikushughulikie ndugu yangu mpendwa, na leo hatua kwa hatua nitaenda na wewe taratibu, hata nastafidu bifaidati tama, mpaka sote tupate faida iliyotimia. Kwa nini nataka kukutibia majini? Je, majini unayo? Swali, aswal, idha qila laka hal indaka jinnun, ukiulizwa je, umesibiwa na jini? Jim, jawabu. Utajuaje kwamba wewe una majini? Basi kuna adilla ulama wametuelekea takriban 90 au 100, zinafika 90 mpaka 100 au bid'an wa 90. Tukiweka kwa namba ya witiri tutaziita bid'a. Yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima, ni lazima kuzitambua hizi kwa Muislamu mwanamume na mwanamke. Wacha nizitaje hizi dalili. Ukiwa na dalili hii, yale mambo ya kijicho na hasadi tuyaache, tuingie kwenye ukurasa sasa automatically wa majini. Shekhe ameeleza katika kitabu Mujazul Mabna kidogo tu, Adhim al-Maana, chenye faida nyingi. Anasema dalili za mtu aliyeingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini lakini asijitokeze, lakini akawa huyu mtu anasumbuliwa na maumivu tu au tafurani za kindoa ama kikazi akashinda. Itosheleze hizi ni dalili za majini endapo mtu ana maradhi yanatibiwa hospitalini lakini hayaonekani yale maradhi. Na asilimia kubwa ya watu 99% sawadu adham hujitibia sana hospitalini na alhamdulillah wanapoa, lakini kuna maradhi mengine sio ya hospitalini, hawapoi. Na mtu akaugua maradhi yasopata tiba mpaka akakata tamaa, akajua pengine amepatwa na AIDS, HIV, labda ndugu zake wanamficha kwa sababu anachoumwa yeye ni nini. Sasa sio kila ugonjwa tu ni wa huko, kuna maradhi mengine tunayaita ya nguvu za giza. Mara nyingine inakuwa vitu kama hivi. Kwa hiyo kutokamana na kitendo kama hicho, ndugu yangu mpenzi Muislamu, alhamdulillah, zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini, zimeelezwa. Ala rasihim, namba moja, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, mara nyingine kubana sana kifua. Kuna watu wana maradhi wanabanwa na kifua sana mpaka akasema hii ni ulcers, chronic ulcers au ni kitu gani? Mara nyingine mtu mpaka anaingizwa kamera, au nimepatwa na corona. Lakini kumbuka ulikuwa nayo kabla ya COVID-19 kuingia duniani. Na Mungu aondoshe dude hilo, sijui dude gani, sijui COVID, Mungu aliondoshe inshallah khair. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa akina mama, na wakiingia kwenye mambo ya periodi huwa wanaumwa sana, tena maumivu makali mpaka mtu mara nyingine atumie baadhi ya dawa. Nafikiri hivi sasa mtu anaondoka mpaka anashehedusha, yani anashahadia la ilaha illallah, na ukimwona unaona huyu anaondokwa. Chango baya sana hii, tunaita raqabatum mina shaitan, ni mguso mbaya huo wa shetani. Jambo la tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu na kuwa na wasiwasi. Mara nyingine mtu hujihisi kwamba yeye anaondoka. Haya ni maradhi mazito sana, hofu. Unahisi sasa hivi nitavamiwa, nitapigwa bunduki. Kwa kipi ndugu yangu? Huna mali, huna chochote, huna uongozi, lakini mtu muda wote inafikia mpaka hataki kuona watu. Akisikia kuna mgeni hawezi kuona naye, sema mgeni amekuja kunidhuru, huyu ni mjomba wako, ana jambo lake. Hii ni maradhi hayo ya mashetani. Lakini pia kushika moto mwili, mwili unakuwa na moto kweli kweli, hasa miguu, pamoja na ganzi na maumivu makali. Na hapa mtu anaweza akatembea mpaka na pems, Anavaa kipenzi usahau miguu haifunikiki, sukari hana, hana tatizo la mishipa, lakini moto unamwaka. Au bilaks, kinyume chake, akawa inaweza ikashika baridi mikono, yani wallahi utashangaa. Nimeshawahi kuwaona watu hao, yani mikono kama imetoka kwa friji, baridi kweli kweli. Mashetani hawa. Basi Mwenyezi Mungu amewapa istiadadi ya kutufanyia wao hivyo na wanatutesa. Nambari 5, kizunguzungu. Na hapa kwenye kizunguzungu nikae kidogo ya akhal muslim. Katika hali ya kizunguzungu pia inaandamana na mtu kudondoka ghafla. Mara tunaona wanafunzi kadondoka kazungukwa na wenzie, au mtu kudondoka na kuzimia masaa marefu, mara nyingine mpaka siku mbili. Kuna baadhi ya watu kwa hali za vizunguzungu kama hivi ndo tunaita kuzimia, mpaka tukawahesabia sanda, zikaanza kushonewa sanda, mara mtu akaamka. Na akidondoka kwa hali hii, mara nyingi unaona pia kama hapumui, mara nyingi pia hapumui. Kwa hiyo hawa mashetani, na ninasema kwa dunia hii, basi pia kuna wengine walishawahi kuzikwa itakuwa kwa kuzimia kwa namna hii, wakidhaniwa wamekufa. Hawa ni mashetani. So wanaweza wakautia mwili baridi ukasema huyu ashaondoka. Nambari 6, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa kalenda na kupata damu nyingi au chache. Wako baadhi ya kina mama kwa kweli mpaka achomwe sindano kwa sababu damu ni nyingi sana inamtoka. Lakini pia mtanisamehe kwa dalili hii, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la kujamiana, ya tendo la ndoa, na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba 8, kutembea vitu mwilini. Mtu anasikia kama nyenyele vinazunguka utosini mwake, mgongoni, anakung'uta, alimradi. Lakini namba 9, kutingishika bila sababu. Mtu anaweza akaona jicho linacheza au nyama ya mkono inacheza namna kama hii, kutingishika bila sababu. Lakini pia na kutetemeka, anaweza akawa amebeba kitu afu akawa anatetemeka kweli kweli mpaka ambia watu angalieni, angalieni, bila sababu. Pamoja na kulia bila sababu. Unamkuta mtu kajificha pahala peke yake analia kweli kweli, hasa wanawake, ikiwemo na hasira sana. Pia mtu anakuwa na hasira, anaweza akamwadhibu mtoto wake wa mwaka mmoja akamcharaza kisawasawa, na roho inamuuma tu, kwa nini nafanya haya? Anakuwa mtu wa hasira. Hili tatizo la hasira hili tunajua sisi hasira namna zinavyoharibu maisha, namna zinavyoachisha wanandoa, namna mtu anavyofukuzwa kazini. Unashindwa kucontrol hasira mpaka bosi anayekufeva unamfokea, mwisho unaachishwa kazi. Hizi ni athari za mashetani, na hizi huwezi kutibika hospitalini. Lakini pia kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, hasa mabegani au mapajani, na hasa ukitoka kuamka. Lakini pia chuki ndani ya ndoa, kutamani kuachwa ama kuacha bila sababu, mtu kudai talaka. Lakini 12, maneno makali na machafu kwa mwenzio bila sababu na baadaye unajutia. Lakini pia kufunga kalenda za kina mama bila ya kupata ujauzito na kukosa ujauzito pia. Mashetani wanaingia kwa uterus wakamenya mishipa, mtu akakosa kupata ujauzito. Lakini ndoto za ujauzito, mtu anaota ni mjamzito au anazaa, au anajifungua au ananyonyesha watoto. Hizi zote ni ndoto, na ukiota ujauzito tayari amekutia ujauzito. Ukiota unazaa, kweli unazaa watoto wa kijini. Ukiona unalea, basi kweli unalea watoto wa kijini. Ukiota unanyonyesha, washakuwa mpaka unanyonyesha. Ndio maana kuna baadhi ya watu utamkuta staili yake akiipandisha na staili kama ya kulea mtoto, tayari ushazaa na jini, na mpaka hapo ndo ile kusikia majini wanazalishana. Utakuta watu wengi wenye majini bibi yake alikuwa nayo au mama yake. Kwa hiyo kama unapenda kizazi chako, basi jitahidi sana majini uliokuwa nao mwilini watoe, kwa sababu ukisababisha wakizaana, yantakiluna minka ila auladik au minki ila auladik, wanahama kutoka kwako kwenda kwa familia yako, kwa watoto wako.
Sasa hapo inakuwa ni athari ya hali ya juu sana. Lakini pia kuharibu mimba baada ya kuota ndoto. Sorry, namba 15 kwanza. Kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ujauzito. Kuna baadhi ya watu anaona tumbo lake limekuwa kubwa afu gumu, hawezi kuenjoy maskini, linajazwa hewa. Na ndio maana tumbo likishakuwa kubwa, alama yako kama ni tumbo sio gesi ya kawaida, ni ile miayo ya mara kwa mara, kwa sababu atathaubu minashaitani, maneno ya Mtume anasema miayo inatokamana na shetani, lakini ili upige miayo sharti tumbo lijazwe hewa, na Ibilisi ndo anayekuja yamfukhu fi batnika, anakupuliza tumbo lako likawa kubwa, basi tumbo kuwa kubwa. Na mara nyingine akaweka mimba, ukaona kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito, unaona kuna vitu vinacheza tumboni, unashindwa kuelewa, utafikiri ni mtoto anapiga. Mtoto gani asozaliwa? Au mara nyingine kunakuwa na vijiwe vigumu tumboni kama tenesi, vitenesi unakuta hizo tunaziita ni mimba za majini. Hizo ni hamilatu shayatin, mimba za majini, ni hubla ya jini hiyo. Lakini pia kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu pia ni dalili. Mtu akishika ameporomosha, mtu ameshika ameporomosha. Maanake kuna yale matatizo, damu ya baba na mama zikiwa magrupu tofauti, ikawa mtu anazaa watoto kabla ya wakati, au watoto wanazaliwa hawana afya njema, hiyo mbali na hiyo inajulikana na matibabu yapo, mtu anapigwa kama sindano au anatumia dawa khalas. Lakini sivyo sasa, mtu mwezi mmoja tayari mimba ishatoka. Pia mara nyingine ni mashetani. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Mtu kuota ndoto za ndoa mara kwa mara, hii pia ni alama kubwa ya shetani. Na mtu akiwa anatenda tendo mara kwa mara usingizini, basi kufanya live anakuwa hana hamu na tendo hilo. Namba 19, kuvurugikiwa mpango ya kuoa mara ama kuolewa mara nyingi sana. Mtu tayari ashaposa mara kadhaa, inatokea sababu asioane au ashaposwa afu anakataa, na kati alikuwa anataka mchumba, si amri yake. Lakini 19 ndio hiyo. 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukikutana na mume wako au na mke wako hamu inatoweka, ama mume inakuwa ule uume wake unashindwa kusimama. Hii pia ni athari ya jini mahaba, ni athari kubwa sana. Lakini pia si hivyo, pia kuhisi kupata hisia ya kuchezewa sehemu za siri kwa mwanaume nyuma au mbele yake, kwa mwanamke mbele na nyuma, yani kuhisi kuingiliwa na mtu iko dhahir shahir. Hakulala, mtu anahisi mbona kama anaingilia, mbona anaingiliwa. Hii ni alama ya shetani. Au mara hapo hapo akawa na matamanio makali, hata akipita mtoto mdogo anatamani kumkamata. Kwa mke na mume, hiyo ni alama ya shetani. Lakini kuchukia mambo ya ibada na kupenda sana uasi. Lakini namba 23, kuwa na hasira, tumerudia, au vivu pamoja na hofu bila ya sababu. Yaani mtu hakuna kinampa faida, lakini anasema nitafanya muda wote usingizi, analala tena analala kweli kweli. Hiyo ni adila ya shayatini. Nambari 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya mambo kama hayo. Mara nyingine inatokea hivyo, mtu unaona kama kuna mtu kakupitia. Lakini kukosa usingizi au usingizi ukawa mzito, inawezekana yote, ukakosa usingizi kabisa. Na kuna baadhi ya watu hawalali mpaka anywe dawa, na mara nyingine dawa zimedunda pia. Au usingizi wakati wa kusikiza hutuba au kusoma Qur'ani, pale ndo usingizi unakuja, na mtu ikikaribiwa ikama tu ya swala anaamka kutoka usingizini. Lakini pia kuwa na tamaa sana na mtu kujihisi ana thamani kubwa, hizi zote ni alama za mashetani. Lakini pia kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au kufanyiwa uadui, ama maji yakakuzingira, kuna maji mengi unashindwa kuogelea, utaka kufa, Ama kifo, unapelekwa kaburini, la ilaha illallah, unazikwa, au jeneza linapita mbele yako jeneza, au kutumbukia kwenye shimo kubwa sana, au unafukuzwa na watu afu huwezi kukimbia, au unapaa hewani pia. Zote hizi ni katika alama za mashetani. Lakini unakuta unakimbizwa unakimbizwa unakimbizwa, halafu akitaka kukamata unapaa hewani. Hizi ni katika alama za mashetani. Lakini pia vile vile kuota nyoka, hasa hizi ndoto za nyoka, shetani mbaya sana. Unajua nyoka ni alama ya uovu. Nyoka, mamba, paka, ndoto mbaya mbaya. Yani mara nyingine unaota ndoto mpaka unaamka unasisimkwa. Hizo ndoto zenyewe ni adhabu tosha. Ni ndoto mibaya mibaya. Unaweza ukaota ndoto mpaka ukiamka usema la ilaha illallah, sijui nitaka kuondoka mi duniani, Mungu wangu. Hebu fikiria. Hebu fikiria, haya ni mashetani. Au miibada hata haini, unaota ibada za ajabu ajabu, unaswali na majini na mizimu, zote ni alama za mashetani. Au mtu kuweseka akawa anacheka kweli kweli lakini kalala, au analia kweli kweli, au anazungumza tu nakwambia ilikuwa vile, au siku mzima yeye anateta, na akiambiwa asubuhi umeongea, ama kupiga kelele usingizini, au akapiga na ngumi ndani ya ukuta usingizini. Huyo ni shetani mbaya, huyo tunamuita jinamizi. Au kusahau sahau, au mara nyingine kuchanganyikiwa ndani ya sala, au kuyumba, kusinzia, au mpaka kudondoka chini, au kuchomwa na vitu kama kwa vidole ukiwa ndani ya sala, au kuhisi kichwa kinakuwa kikubwa ukiwa ndani ya sala. Hizi zote hizi ni katika alama za maibilisi. Lakini kuota mambo yakawa kweli, ukaelezwa jambo ndotoni, taarifa ya msiba, taarifa ya mgeni, taarifa ya harusi, alafu mara kweli ukiamka wallahi niliota hivi hivi. Kuna ilmu nafs, kuna watu ndoto zao ni za kweli, lakini wengi ni za mashetani, wengi ni za mashetani. Pia kuota mambo hayo yakatokea, kumuota mumewe kazini afu kazini kweli, basi pia vile vile ni katika alama za mashetani, pamoja na kuota watu wanaotisha sura zao. Lakini pia kuota unafanya vikao na watu waliokufa, unasema kanijia marehemu bibi au babu, pia ni alama za mashetani. Au kuota mpo mazishini mnazika au unazikwa wewe kama tulivyokwisha kueleza. Lakini pia kuna ndoto nyingine chafu mbaya kweli kweli, kuota kuingiliwa kinyume na maumbile pia. Lakini pia kushtuka mara kwa mara usingizini au kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw, zote hizi ni katika alama mbaya kabisa za maibilisi. Lakini pia mtu kuwa na hamu sana na tendo la ndoa akiwa kwenye vyombo kama daladala, akigusana tu na mwanamke kashaharibikiwa, au kama ni mwanamke akisalimiwa na mwanaume tu tayari kashajitamanishia vibaya sana. Hizi ni katika alama za mashetani. Tuishie hizi dalili hizi, lakini si lazima uwe na mrorongo wote wa dalili kama 50. Ukiwa hata nazo mbili, wewe ni mwathirika kamili wa mashetani. Sasa kama hali yako iko namna kama hiyo, naomba inshallah kheri nikufanyie arruqia sharia. Leo nataka nikutibie, iwe ni sadaka ya mimi na wewe. Lakini ndugu yangu Muislamu, nitakupa taratibu, na katika hizo taratibu utanifuatisha. Lakini pia bila kusahau hizi dawa 2, 4, 6, 8, hizi pisi 8 hizi ni madawa mazuri na ni dozi kamili. Mtu hata kisomo kwa online anaweza akapata, lakini huku akiwa anatumia hizi dawa. Kuna dawa za kunywa, kuna za kujifukiza, kuna za kuoga, kuna za kupaka. Yani almuradi hizi dawa, kuna kinga ya nyumbani. Ni dawa ambazo insha Allah Mwenyezi Mungu akikubarikia, japo ukitumia moja tu unaweza ukapata nafuu kubwa ya mashaitani, sembuse ukitumia zote. Narju minallahi khaira, tunatarajia Allah atakupa uzima, na hizi dawa popote duniani tuna uwezo wa kukutumia insha Allah. Namba ndo hizo, ukipiga namba hii haijapatikana, piga nyingine.
Kama ulivyowekewa kwenye skrini na hizi ambazo nimekuonesha, na popote tutakutumia insha Allah hizi dawa. Haina haja leo nikupime katika macho yako, kwa sababu ningekupima tu hapo utadondoka sasa hivi, na mimi sitaki udondoke kwanza mpaka huyu shetani tumkamate leo aondoke moja kwa moja. Namna ya kukufanyia ruqya, kwanza ni lazima uandaliwe wewe mgonjwa, sawa? Uepukane na itikadi zote za kishirikina. Ikiwa umevaa chenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, kama unayo hirizi hapo ulipo au talasimu, basi nakuomba kwanza utoe, abakie Allah peke yake. Kama umevaa kitu na itikadi unaitakidi hii ni kinga, umevaa hirizi, umevaa talasimu, umevaa sijui fundo gani, basi nakuomba kwanza utoe hicho kitu ili abakie Allah peke yake. Lakini pia nakuomba watakaoshuhudia tendo hilo nao wasivae chochote cha kumshirikisha yeye Allah. Pia waliokuzunguka hapo ili nikutibie hivi sasa wasivae chochote cha kumshirikisha Allah, nao wavue. Eneo hilo la ruqya pasiwe na chochote cha kishirikina kama vile mazindiko. Kama pashawahi kufukiwa kichwa cha kondoo kwa imani kwamba ni kinga kwa njia ya kishirikina, hicho chumba tubadilishe. Kwa hiyo mazindiko yasiwepo, au ya kutundika makaratasi milangoni au kuchimbia chupa milangoni, pamoja na vitu vingine mfano wa hivyo. Hata hivyo eneo hilo pasiwe na sanamu ya namna yoyote, iwe ya kuchonga, ya mti au jiwe au ya chuma au ya plastiki au ya udongo uliofinyangwa. Kwa hiyo sanamu zote zitoke zilizokuwepo hapo. Vile vile haifai mtu yeyote katika eneo hilo kuvaa nguo yenye picha ya viumbe hai kama watu, simba, samaki na wengineo. Hivyo vyote ni sanamu, au kuwepo picha za kamera ukutani au picha za gazeti na viumbe hai. Hizo zote kisheria bado hazifai. Ni usumbufu kidogo, lakini unajua lazima tutekeleze sunna, lazima tutekeleze amri. Qur'ani ina nguvu, lakini tufuate wajibu wake inayohitajika. Qur'ani ni haki, lakini haki ina ndugu yake ni wajibu. Tuwajibike ipasavyo, tuondoshe masanamu yote, hata kama ni kangaroo yule amechorwa kwenye kibiriti, toa. Alovaa t-shirt yenye kiumbe hai, basi vile vile makatuni watoto, toa. Hata nawe mama, kama kanga umeivaa wanapeana watu mikono, kuna picha ya mikono tu, hiyo pia haifai. Kinachotakiwa pasiwepo picha ya kiumbe hai ya namna yoyote. Jambo linalofuata, wote hawa wawe na udhu. Naomba watu wote hawa wawe na udhu na wavae kwa kujistiri kisharia. Kwa hiyo naomba watu wote watekeleze mambo hayo. Lakini kwa sababu tunapambana na adui mkubwa ambaye ni shida kupambana naye ila kwa uwezo wa Allah, kwa hiyo ni vizuri kabisa tufanye dua za nyiradi za kujikinga, sawa, kabla ya kuanza hii shughuli ya kupambana na huyo shetani. Kwa uchache kabisa, kila mmoja asome Ikhlasi tatu, kila mmoja asome Qul huwallahu tatu. Haya, naomba twende pamoja na mimi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Soma mara tatu hiyo. Kisha qul a'udhu birabbil falaq tatu. Kisha qul a'udhu birabbin nasi nazo zisome tatu. Alafu na ayati kursi utasoma moja. Lakini pia soma na dua hii, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hii dua hii isome vile vile mara moja. Alafu soma dua nyingine, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Isome hii mara moja. Tayari eh? Haya. Asoma hii nayo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nayo nafikiri ushasoma.
Umuhimu wa kinga au ulazima ni kwamba kinachofanyika katika zoezi la ruqya ni kupambana na shetani. Vita sio mabembelezo kama ilivyo tiba za kishirikina. Kwa maana hiyo, msoma ruqya ajue amechokoza vita pamoja na wote wanaoshuhudia. Kwa hiyo hamna mabembelezo kwamba tukupe hiki wala hiki. Kwa hiyo lazima tutumie pawa hiyo. Kiumbe tunayepambana naye amepewa uwezo na Allah Jalla Jalal kuliko mwanadamu, na hapendi kutoka, na hata majini wenzake hawapendi atoke. Basi bila ya kujikinga huenda akadhurika mtu au watu miongoni katika walioshuhudia. Kwa hiyo haipendezi watoto wadogo wakawepo eneo la tukio. Waondoshwe watoto wadogo eneo la tukio. Nishabadilika tena, taka tuingie kwenye mapambano mazito ya kumuondosha shetani huyo. Kwa hiyo mimi ninachosema kitu kimoja kikubwa zaidi, ewe mgonjwa, Allah ndo mponyeshaji. Inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala. In amanta billahi da'awtu Allah an yuafik an yashfi'ak. Mponyeshaji ni Allah. Ukileta imani katika haya ninayokueleza, nami nitamuomba Allah, na leo inshallah Allah atakuponya maradhi yako. Kwa kikubwa zaidi, inatakiwa sisi tulete toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na istighfar, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutakabalie dua hii ambayo nayokusomea. Sasa naomba tutie nia insha Allah ya kuingia katika ibada nzito sana. Naomba utamke maneno yangu ewe mgonjwa wangu. Naomba utamke maneno haya ninayokutamkisha kama nia. Sema: ewe Mwenyezi Mungu, nakiri makosa yangu kwako. Ewe Mwenyezi Mungu, nakiri makosa yangu kwako, yale ninayoyakumbuka na nisiyo yakumbuka, niliyoyafanya kwa kutojua na niliyoyafanya huku najua, yote naomba unisamehe, sitoyarudia tena, na naomba unilinde nisiyarudie tena. Ewe Mola wangu, huenda makosa yangu ndiyo sababu ya tatizo hili, basi nimetubu. Ewe Mola wangu, naomba uniponyeshe, kwani hakuna mponyaji ila ni wewe. Ewe Mola mjuzi, naomba uondoshe mashetani wanaonisumbua, iwe wameniingia kwa namna ya uchawi au kuwafanyia ujeuri au mapenzi yao tu juu yangu ili wanipotoshe, naomba uwaondoshe, kwani hamna muondoshaji ila ni wewe ya Rabbal Alamin. Na hata hao walozunguka wanuie hii nia kwa niaba ya mgonjwa. Kwa hiyo tuelekeze fikra zetu kwa yeye Allah, na Allah atakuponyesha ndugu yangu mgonjwa. Baadhi ya sharti chache ambazo nimekupa hapo, na kuomba kama una makucha marefu yaondoshe, kama una nywele ambazo hazifai kufugwa mwilini za kwapani na sehemu za siri, naomba uziondoshe, na uchukue udhu. Kama una makucha marefu uondoshe, au kama umeyawekea rangi pia yaondoshe, labda hina peke yake. Lakini kama una nywele za bandia kwa namna ya sasa rasta, pia naomba uziondoshe, ubaki katika hali nzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondosha. Nami shekhe lako, mwalimu wako, kipenzi chako Uthman ibn Michael, naomba nami nitie nia insha Allah kwa niaba ya mimi pamoja na mgonjwa ambaye uko mbele yangu. Ya Rabbi, ya Allahu, ya Karim, ya Hannanu, ya Mannan, ya Rabb, inna da'awnaka kama amartana. Mola wetu, tunakuomba kama ulivyotuamrisha tukuombe. Fastajib lana kama wa'adtana, tunakuomba utujibu kama ulivyotoa ahadi zako. Innaka la tukhliful mi'ad, hakika wewe huendi kinyume na ahadi zako. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila waja wema, mawalii, mitume. Faman dha alladhi yarhamul mujrim, nani atakayemrehemu Muovu na mtenda madhambi kama sisi ya Allah. Natadharau ilaik, tunaelekea kwako. Fala taruddanna khaibin au khaibatain, tunakuomba usiturudishe mikono mitupu ya Allah. Anta malja almuslim, we ndo egemeo ndo kimbilio wa Muislamu. Fi kulli hammin wa haznin wa karbin, kutokamana na kila gham na ham na huzni na matatizo. Tastajib lahu duaahu, wewe ndo unayejibu maombi yake. Watufarriju humumahu, na ndo unaeleta faraja ya matatizo yake. Allahumma farrij humumana wa ghumumana, ya Rabbi, tunakuomba utuondoshee ghamu zetu na matatizo yetu. Bismillahi arkina wallahi yashfina min kulli da'in udhina. Ya Allah Mola wetu, tunakuomba utukinge, utuepushie na maradhi mbalimbali ambayo tunayo. Allahumma rabbin nas wa dhhibil bas washfi anta shafi la shifa ila shifauka shifau la yughadiru saqama wala alama. Ya Rabbi, kwa ruqya hii ya sharia na kwa Qur'ani hii tukufu, ya Allah, tunakuomba ya Allah usibakie ugonjwa. Ya Allah, majini ambao wamemwingia mgonjwa huyu katika nafsi yake, ya Rabbi, kama alitenda madhambi, alizini, ndo maana ukamwingizia mashetani, alitoka jini mchafu akaona huyu ni mwenzake. Zinaa ni jarima mbaya, ni dhambi kubwa, imemsababisha kushikwa na majini wachafu. Ya Allah, ya Rabbi, nakuomba umsamehe na hii tiba imwingie apone popote alipo duniani, awe anaishi Marekani, awe anaishi wapi, ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, usimkasirikie kwa sababu msamaha wako ni mpana kuliko madhambi yote binadamu tunayoyatenda ya Allah, na rehema yako na huruma yako ghalabat ghadhbuka ya arhamar rahimin, imeshinda hasira yako. Hakika msamaha wako tunauhitajia ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, ilahi ilahi, zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqiyam lituli masafati ataharikuni binnari ya ghayatal muna, uniangamize kwa moto wewe upeo wa akili zangu na macho yangu. Aina rajai fika wa aina mahabbati, yako wapi matarajio yangu kwako, nawe mapenzi yako kwangu yako wapi ya Allah? Ya Rabbi, tunakupenda na kuomba msamehe madhambi aliyoyatenda. Ya Rabbi, kama ni husda za watu tu, amesukumiziwa uchawi kwa chuki binafsi za watu. Ya Rabbi, ameteseka huyu, mara hana watoto, mara anaachwa, mara kichwa kinamuuma, mara mguu. Ya Rabbi, amefitinishwa na majini. Ya Rabbi, tunakuomba umuondoshee, wacha watu wabakie na chuki zao, lakini msalimishe, huyu ni mja wako. Usiwape waja mamlaka juu yake mpaka akateswa na viumbe kama hawa ya Allah. Lakini ya Allah, ikiwa ni mapenzi ya majini tu kumwingia huyu, basi mimi na huyo mgonjwa wanaotizama klipu hii ya Allah, tunakushtakia kwako, hatumuhitaji jini huyu kwa dhulma kubwa aliyoitenda ya Allah. Ya Allah, mfukuze kwa kisomo hiki ya Allah. Tumeelekea kibla ya arhamar rahimin, mimi ninayesoma na anayesomewa ya Allah. Qur'an ni maneno yako, Qur'ani ni maneno yako. Qur'ani ya Allah si kiumbe, ni maneno yako. Qur'ani haikuumbwa, haya ni maneno yako, ni kalamullah taala, ni maneno yako ewe mtukufu, na maneno yako ni matukufu dhidi ya maneno ya viumbe, na maneno yako ya arhamar rahimin ni yako peke yako, hayana mfano ya Allah. Ni maneno law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashi'a, yangeteremshwa katika milima, milima ingeungua, ingeyeyuka kwa uzito wa maneno yako ya Rabbi. Hii ni Qur'anul Karim, Alquranul Majid. Ya Rabbi, ni maneno yametoka Lauhi Mahfudh, ni maneno mazito yaliyotoka na Saidina Jibril. Umemtimisha, umemfundisha, umemnenesha, amemletea Mtume Muhammad. Ni maneno ambayo yalianza kufunguka katika Jabal Nur, Gharu Hira pale Makka, kwa kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa.
Ni maneno ambayo umesema la raiba fihi, hayana wasiwasi, hayana mashaka, hayana makosa ya arhamar rahimin. Ni maneno ambayo yalifunga katika nchi tukufu ya Madina, mji unaitwa Tib, kwa kumalizia idha jaa nasrullahi wal fathu. Ya Rabbi, hiyo nusra tunaiomba. Ya Rabbi, katika maneno umesema inna lanansuru rusuluna walladhina amanu maa fil hayati dunya wa yawma yaqumu lashhad, hakika wewe utanusuru mitume na waloamini. Ya Rabbi, tuloamini ni sisi ya arhamar rahimin. Ya Allah, tunakuomba ya arhamar rahimin, waman nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Hakuna ushindi, hakuna nusra, hakuna msaada ila unatoka kwako ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, nakuomba wewe una askari wa kila aina, walillahi junudu samawati wal ardh wala ya'lamuhunna illa Allah wa iyaya fattaqun fa iyaya farhabun. Wewe una askari mbinguni na ardhini, upepo ni askari zako, majabali ni askari zako, tetemeko la ardhi ni askari zako, radi ni askari yako. Yusabbihu radu bihamdihi ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, kiumbe ambaye ameingia katika mwili ni kiumbe mdogo dhalili, baina yadaik, baina yadaik, baina yadaik. Ya Allah, tunakuomba ya arhamar rahimin, umfukuze kwa kusomwa maneno haya matukufu ya Qur'an. Kama ni kwa kumchoma moto, ya Rabbi, wewe una moto mzito kuliko moto ambao sisi tunaoshuhudia. Inna jahannama kanat mirsada, una moto unaongea maneno. Yauma naqulu li jahannama halimtalati wa taqulu hal min mazide. Ni moto ambao ukiutaja mpaka unawasikitikia watakaoingia. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama bisal masir idha ulqu fiha fawjun sami'u laha shahiqa. Moto utasikiwa na wenye kuingia, unatokota, wahia tafur, na unakaribia kupasuka pasuka, unatokota, unapiga makelele, unatokota, takadu tamayazu min alghair, unakaribia kupasuka vipande vipande. Narun tataajjaj, huu ni moto wa jahannama ya arhamar rahimin. La yumbadhanna fil hutama, atatupwa mtu katika moto wa hutama, moto wa kuvunjavunja, kusagasaga kama mashine. Nani atakayeweza? Ya Rabbi, tunakuomba kwa kisomo hiki, kwa sababu Qur'ani ni fire, Qur'ani ni nar, Qur'ani ni moto, Qur'ani ni kimbunga. Kwa kusoma aya moja tunakuomba japo kaa moja jini huyu kama atakuwa ni mkaidi, ya arhamar rahimin, kutoka katika mwili wa kiumbe huyu, ya arhamar rahimin. Kwa nini amuonee mja wako Allah, na mja amerudi kwako anataka kutetewa na Qur'ani? Na hapa ya Rasulullah ametuambia stashfu bima hamidahu Allahu nafsuhu qabla an yahmida khalquhu bima madaha Allahu ta'ala bihi nafsuhu alhamdulillahi wa qul huwallahu ahad falam yashfa'uhu alqur'ana la shifa la. Tumeambia tujitibie sisi, tujibahi kwa kujitibia tiba ya uhakika isiyopatikana hospitalini, kwamba tujitibie kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekisifu kwa nafsi yake kabla hata hajasifiwa na viumbe vyake. Na hicho kitu chenyewe alichojisifia kwa nafsi yake ni Suratul Fatiha na Qul huwallahu ahad. Na ukasema mtume wako akasema, asopozwa na Qur'an, asopata tiba ya Qur'an hana shifa. So wallahi wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Tumeijalia hii Qur'ani ni shifa na ni rehma. Ndio maana ndugu yangu nikakutemsha maneno, lazima Qur'ani isipokuponya utaponywa na nini? Hii ni zaidi ya dawa zote duniani, Qur'anul Karim. Kwa hiyo tuisikilize Qur'ani kwa umakini, tuchukue udhu, tuelekee kibla, tuelekeze nia zetu, mwachie Allah afanye mambo yake. Hapo tumbo litakucheza sana ikisoma Qur'an, kichwa kitakuzunguka, utaona ardhi yote inazunguka. Andaa vitu vya kutapika, kwa sababu utatapishwa sihiri zote biidhnillah, lakini jasho litakutoka. Andaa suruali ili usikae vibaya. Huyu shetani leo ndo mwanzo na mwisho biidhnillahi alkarim. Ya Allah, nakuomba ya Rabbi, tuoneshe muujiza wa Qur'ani. Innaka la tukhliful mi'ad, huendi kinyume na ahadi Ya Allah, waja wako umesema Qur'an ni shifaa. Wallahi, kwa Qur'ani hii hata mwenye ukimwi akae Allah atamponya. Kwa Qur'ani hii hata mwenye korona atapona. Kwa Qur'ani hii mwenye malaria atapona, mwenye figo atapona, mwenye madeni atapona, mwenye hasadi atapona, mwenye uchawi atapona, mwenye kijicho atapona, asokuwa na kazi atapata kazi, asokuwa na watoto, na kila yule ambaye anaumwa hata na homa akamate pale ambapo panamuuma, au aliopata ajali kuvunjika ashike sehemu la ungio la ajali. Yoyote anaumwa hata kama ni macho ashike sehemu hiyo, atapona biidhnillahi alkarim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na naomba kama yupo mtu wa karibu yako akushike kichwa insha Allah wakati Qur'ani alkarimu inaelekea. Nasema insha Allah, anshudukum billah walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa kiapo hiki, kama umekubali kunisikiliza, umetoa hirizi mwilini, umetoa talasimu mwilini, umetoa mapambo ya haramu, umevaa kisharia, umeelekea kibla kwa mume na mke, insha Allahu khair. Hivi sasa pokea muujiza wa Qur'ani al-Karim, na hata yule ambaye si Muislamu anipe masikio ya usikivu aisikilize Qur'ani, ataona athari, ataona hali itakavyokuwa insha Allah. Na yule ambaye hana utulivu wa nafsi, basi atie nia ndani ya nafsi yake aisikilize Qur'ani al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآية لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة Wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi. Ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa awhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun. Fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Wa ghulibu hunalika wa qalabu saghirin. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. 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 A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qala Fir'aunu utuni bilim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Inna Allaha sayubtiluhu. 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 Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Fawjasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Faulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-saffati saffa faz-zajirati zajra fattaliyati dhikra. Inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid. La yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum 'adhabun wasib. Illa man khatifa al-khatfata fa'atba'ahu shihabun thaqib. Fastaftihim wa hum ashaddu khalqan am man khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma Hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man la yujib da'iya Allahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Ya qaumana ajibu da'iya Allah. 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 A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasirun. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Lahul asmaul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn.
Min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinn an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hii ni stage ya kwanza. Ewe jini nilokufanyia qiraa na kuomba kwa idhini yako na kwa khiari yako mwenyewe, kama hukuwa Muislamu kwanza na kukaribisha katika Uislamu ni kusilimishe. Faquli, sema haya ninayokueleza: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadur Rasulullah. Ninashuhudia na kutamka kwa moyo na kubaini, nashuhudia na kutamka kwa ulimi na kubaini kwa moyo, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki kabisa isipokuwa ni Allah, na Mtume Muhammadi ni mja wake na ni mjumbe wake. Na kwa wote tushuhudilie pia vile vile viumbe tulokuwemo ndani ya mwili, kama tulikuwa Ummi Subian, kwa sababu ya kuharibu mimba zake na watoto wanaoporomoka kila saa, au tulikuwa ruhani na mahaba, au cheketu, au jini yoyote yule alokuwemo katika mwili wake, tunashuhudia kwa kuingia mwilini mwake tumekosa na tunataka radhi kwa Allah. Na vivyo hivyo tunashuhudilia kuachia sasa huu mwili na kufungua uchawi wote ambao tumemwekea, ukiwa upo kichwani mwake au kifuani mwake au machoni mwake au mgongoni mwake au kiunoni mwake au sehemu zake za siri au miguuni mwake. Tunaufungua kwa idhni ya Allah Jalla Jalal, na tunashuhudilia hatutorudi tena katika mwili huu wala katika mwili wa binadamu mwingine yoyote. Allah, tunakuomba utusamehe Na Allah tunakuomba utuwezeshe kuondoka na tusiwe na tamaa ya kumrejea na mgonjwa apone kwa kisomo hiki. Baada ya maapizo hayo, ewe Allah, kama tutabakia katika mwili baada ya kusomewa Qur'ani hii takatifu, ya Rabbi tunakuomba utoe roho zetu na usitusamehe tena madhambi yetu ya Arhamar Rahimin, na utuchome katika moto wako na utuingize katika ibtilaa ya misukosuko mbalimbali yatokanao na adhabu yako ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi tunakuomba utusamehe. Ewe jini uliokuwa umemwingia kaka yetu huyu au dada yetu huyu, hatuhitaji ueleze ya kueleza ukaleta fitna, wala hatukutaka kujua nani aliyokutuma, isipokuwa na kuomba kwa haraka ufungue sihiri, utoe uchawi katika mwili wake hivi sasa kwa amri moja biidhnillahi, na kumhofu Allah na kukumbuka siku ambayo wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo nyote binadamu na majini mtarejeshwa kwa Allah. Allah sema yauma naqulu li jahannama hal imtalat, hakika siku jahannama itaulizwa umejaa, watakulu hal min mazide, na nyingine itasema ya Rabbi, kama kuna ziada ya majabbarin walioniasi ya Rabbi walete. Na kila leo jahannama inasema ya Rabbi, hakika aghlali wa salasila, minyororo yangu na pingu zangu na moto wangu umekuwa mkali. Aina jabbarina, wako wapi wababe watenda madhambi ya Rabbi, na hamu nao walete waingie katika moto ya Arhamar Rahimin. Ewe jini unayemtesa kiumbe, unatembea na kifo mkononi, si leo si kesho, pengine ukarejeshwa kwa Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akutoe, nasi tutakuwa tumekusamehe, afurejea katekeleze ibada za Mola wako. Lakini kinyume chake umemdhulumu vya kutosha. Kama utaleta ubishi, tutaendelea na kusoma aya nzito za kuangamiza viumbe wakaidi. Kabla hatujafikia huko, na kupa ruhusa hivi sasa utoke, na kupa dakika moja kabla ya kutoka ni kuoneshe njia gani uitumie kutoka, na kuomba ufungue uchawi. Usighurike na kuambiwa utapewa zawadi. Zawadi za uhakika zipo kwa Allah. Allah ametuwekea mbele yetu pepo, anasema uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'ide, pepo imesogezwa kwa wacha Mungu, haitokuwa mbali. Taukidi hiyo, udkhuluha bisalamin, wataambiwa waingie kwa amani kabisa. Hizo ndayo naimu muqim, neema zisizokuwa na kikomo. Kwa nini tunaghurika na dunia? Ad-dunya fatara basita, dunia maisha yake ni mafupi, ni madogo. Tumuogopeni Allah na kwake Allah tutarejeshwa. Kuna kaburi, kuna sirat, kuna mahshar, kuna munkar, kuna naqir, kuna sa'ir, kuna sakar, kuna hutama, kuna jahannama. Wa bisal masir, ni marejeo mabaya kuingia machaka kama hayo. Kwa nini tunazidhulumu nafsi yake? Kwa sababu walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn. Allah sema ameuandaa moto mkali kweli kweli, moto mbaya kweli kweli wa jahannama kwa ajili ya binadamu na majini kama nyie. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawazingatii maneno ya Allah yanasemwa, maneno mabichi kama haya Allah anasema lakini hawazingatii. Walahum a'yunun la yubsirun walahum adhanun la yasma'una biha, na masikio wanayo wanasikia ninayoyasema lakini hawasikilizi. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho wananiona mimi nasoma lakini hata hawaoni. Basi watu hao ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun, watu hao ni kama wanyama lakini wao wamepotea zaidi ya wanyama, na watu hao ndo watu walioghafilika. Enyi majini, nyi si lolote si chochote mbele ya kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipita majini zaidi yenu nyinyi. Allah ametukumbusha qul uhiya ilayya qul uhiya ilayya qul uhiya ilayka nafarun minal jinni yastami'una alquran Majini wamesikiliza Qur'ani. Au nyingine, wa isarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Majini wakitenda ibada, majini wakifanya vizuri. Kuna jini mmoja alitakabbar, anaitwa Kainu Mis'ar, alimtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaja jini anaitwa Samhaj, Mtume asema samaitumuhu Abdullah, alimbadilisha jina akamwita Abdullah, akasema huyu jini nitamuua mimi jini mwenziwe. Na kweli akasema nahnu qatalna Kaini Mis'arin bishatmi nabiyina alkiram, tumemuua jini mwenzetu anaitwa Kaini Mis'ar kwa kumtukana mtume wetu mtukufu. Enyi ndugu zangu majini, tizameni majini waliopata uongofu, majini wamefanya dawa. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ya qaumana ajibu da'i Allah, ni kauli ya ndugu zenu majini. Allah sema waisarafna ilaika nafaran min aljinni, kundi katika majini, yastami'una alquran, walikuwa wakisikiliza Quran. Falamma hadharuhu qalu ansitu, kisha wakasema tumeisikia, tumeielewa. Falamma qudhiya ila qaumihim, walivyorudi katika kaumu zao hao majini, walivyoenda kule wakaenda kuwafikishia majini wenzi wao ujumbe wa Allah, wakiwaambia ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu kilichoshuka baada ya Nabii Allahi Musa kuja Taurati yake, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, inaongoza watu katika haki na njia iliyonyoka. Kwa hiyo ijibuni haki. Hii ni mashaf, hii ni Qur'ani imesomwa, ni yale yale majini wenzenu walisikia haya maneno ya Allah. Msizidhulumu nafsi zenu, kumbukeni wa yauma ya'dhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Baada ya kuyasema hayo na kuruhusu, nafikiri ushafungua uchawi wako kwa hofu ya Allah, na mimi baada ya kujaza imani katika kifua chako, sasa hivi sasa na kuomba utoke huo uchawi, ufungue. Kama unaweza kuondoka nao, ondoka nao. Kama unashindwa, basi akijisaidia atautoa huo uchawi, au akitapika mtapishe au uondoshe huo uchawi. Na wewe na kuruhusu kutoka katika njia zifuatazo, na kukataza usije ukachotoka katika macho yake ukamwachia athari katika macho. Usitoke kwa njia ya macho. Naomba utoke kwa njia ya hewa kupitia kinywa chake au pua yake. Naomba utoke kupitia kinywa chake. Naomba utoke kama upo kifuani, basi toka kupitia kifua chake. La kama si hivyo, pia nakuruhusu toka kupitia mikono yake au toka kupitia miguu yake. Ajinyoshe mgonjwa taratibu na usimtupe asijipige kwa nyuma, usione uchungu kutoka. Haya ni saa ya kuondoka. Bismillah ya rijal, yala ya yalla yalla ya rijal. Haya, tuondoke tuondoke tuondoke. Haya, nyosha mikono mikono na miguu na miguu na miguu na miguu na miguu. Haya, bismillah, twende taratibu twende taratibu, yalla yalla, usirudi nyuma, usikubali tena kufanya dhambi. Leo ni siku nzito, ni siku ya Ijumaa. Ya salam, afdalu yaumin talaat fihi shams yaumul jumaa, yaumun khulika fihi Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha wala taqumu saa illa yaumul jumaa. Viumbe wote wanaiogopa siku ya Ijumaa, viumbe wote, wadudu wote, lakini binadamu na majini wamekuwa dhaluman jahula, wajinga wenye kudhulumu nafsi zao, hawatambui. Wallahi, kisomo kimesomwa siku ya Ijumaa ni siku kuu kiyama, tukaenda kuhukumiwa kwa Allah. Ewe jini una nini wewe? Ewe jini una nini? Nakuomba utoke. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho, nakuomba utoke hivi sasa, usirudi nyuma, mhofu Allah. Haya, nakuomba ukimalizia kutoka, nakuomba uanze insha Allahu kheri kutoa na salamu. Tunakuomba utoe salamu, toa salam, toa salam, toa salam, toa salam, toa salam, toa salam.
Toa salamu, wa alaikum salam, wa alaikum salam, na usirejee tena, wa alaikum salam. Nafikiri umetoka, lakini najuaga kuna majini wengine ni wakorofi, ni wakorofi. Kwa hiyo naomba nisome aya za kumsomea jini mwenye dharau. So aya hizi zitamuunguza vibaya vibaya na ataondoka akiwa na hali ya majeraha biidhnillahi alkarim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Wanzur kayfa kana 'aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. Haya, hapo nafikiri nimesoma aya za jini mwenye dharau sana. Haya, kiburi chako kiko wapi? Unaona nimekutia majeraha, umeumia, umetoka madonda. Hii yote ni kuleta takabur kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua mimi msomaji siwezi kukutoa, atakayekutoa ni Allah. Haya, sasa kwa takaburi yako tunakuomba uondoke, na kama hutaki kusilimu basi, lakini kama wewe ni jabbar, hembu zuia haya maneno ya Allah yasikuunguze. Bila shaka ni lazima umeungua, na kwa kukuonea huruma imetosheleza na kuomba uondoke. Haya, mwenye takabur, na kuomba uondoke, na kuomba uondoke, na kuomba uondoke, na usirejee tena. Rudi kwa waliokutuma, nenda kwenye maskani yenu ukatende ibada zako, lakini usiingie tena binadamu, kwa sababu binadamu wana matatizo. Na kuomba kwa wewe uondoke kwa njia ya mdomo. Haya, moja, ondoka, ondoka, shika tumbo lake. Haya, bismillah, bismillah, bismillah ya rijal, bismillah, bismillah, ya ondoka, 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 moja, mbili, tatu, ondoka, ondoka, bismillah. Bismillah wa ala barakatillah. Bismillah la yasuqul khairu illa lillah. Bismillah la yasrifu su'a anhu illa Allah. Bismillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Bismillah wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillah la yadhurru ma'a ismi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillah arkika wallahi yashfika min kulli yudhika min kulli ain nafsin hasadin la yashfik. Bismillah yabrika wallahu yashfika min kulli sharrin hasidin idha hasada min sharri kulli dhi ain. Haya, bismillah, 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 bismillahir rahmanir rahim, bismillah. Haya, maa salam, maa salam, usirejee tena. Nafikiri na wewe mwenye dharau utakuwa umeondoka. Nije upande wa mgonjwa wetu mpenzi, nije upande wa mgonjwa wetu mpenzi, na kuomba hivi sasa ni saa ya kukufanyia shifaa, ni saa ya kukufanyia pozo pale ambapo alikuathiri. Kama ilikuwa shida yako ni watoto ulikuwa hupati, sasa shika tumbo lako hapo ulipo, nikufanyie dua insha Allah. Kama kichwa ndo kilikuwa kikikuuma, shika sehemu yoyote yenye maumivu itaondoka. Kama pia vile vile sehemu zako za siri hazipoi, unakimbiwa na wanaume, unatokwa na uchafu, basi pia kamata sehemu hizo mwenyewe nikapate kukusomea. Kama macho yanakusumbua huwezi kusoma uoni, basi inakuwa ni shida kwako, na kuomba ukamate hiyo sehemu. Au kama una jeraha sehemu ya mguu, ashiria kwa kukamata jeraha hilo. Au kama ni mtoto wako mchanga anaumwa, basi inshallah mshike kwa aya hizi za shifaa, atapoa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yakhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin.
Ya ayuha nnasu qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa'un walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa 'alayhim 'ama waqrun wa huwa 'alayhim 'aman ulaika yunadawna min makanin ba'id. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi yarkiki wallahi yashfiki min kulli da'in yashfik min kulli da'in yudhik wa min kulli 'ainin nafsin hasadin lahu yashfik. Bismillahi yabriki min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi 'ain. Bismillahi yarkiki wallahi yashfiki min kulli da'in yudhik wa min kulli nafsin aw 'ainin hasadin lahu yashfik. Bismillahi yabriki min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi 'ain. Allahumma rabbin nas idhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'u la yughadiru saqama la yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Dhalika taqdirul azizil alim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Bismillahi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Al'ana khaffafa Allahu 'ank. Al'ana khaffafa Allahu 'ank. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabi wa 'iqabi wa sharri 'ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barran wala fajra min sharri ma khalaqa wa bara wa dhara min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma dhara fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitnati al-layli wan nahar. Allahumma rabbi samawati sab'i wa rabbul arshil azim, rabbuna wa rabbu kulli shay Falqa lihubbi wan-nawa wa munzili at-taurata wal-injili wal-Qur'an. A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhu binasiyata. Anta al-awwal falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay' wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay' wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'. Allahumma sakhir lana a'dana kama sakharta ar-riha Sulaiman ibn Daud alayhima assalam ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وكارهم كما كارت أبا جهل لمحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. إياك نعبد وإياك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين وأتوني مسلمين وأتوني مسلمين وأتوني مسلمين. Hapo nafikiri utakuwa umepata nafuu ya hali ya juu. Baada ya kupata nafuu ya hali ya juu, hivi sasa kuna bado najua kutakuwa kuna jini ambaye amedhihiri bado na bado ananguruma sasa na bado haongei. Kuna wale majini ambao hawaongei na kuna sababu ndo maana hawaongei, ima kwa kufungwa vinywa na wachawi wao. Sasa basi, kuanzia sasa inshallah kheri, enyi majini, na kusomeni aya hizi. Ni aya za kumtaka jini aseme. Mlomzunguka mgonjwa, chukueni peni na karatasi. Kuna baadhi ya maswala mtayaulizia atakayoyazungumza huyu jini huyu, alafu mtaniandikia, alafu mtanipigia kwa simu, nitakuelewesheni namna gani tunaweza tukamsaidia. Naomba nizisome aya za kumlazimisha jini asoweza kusema aseme, inshallah hata kama ni bubu atasema biidhnillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata atayna ta'i'in. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا.
Fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Baada ya kukutaka useme na kuombeni haya nitakayomuuliza jini, mtaniandikia majibu yake, halafu mnaonitafuta kwenye mtandao inshallah wa internet mtaniambia alisema hivi. Swali la mwanzo, ewe jini, jina lako wewe nani? Wama ismuka, unaitwa nani jina lako? Usielezee ambayo sijakuuliza, hatuhitaji fitna, tunatumia ujuzi wa hali ya juu. Jina lako ni nani? Naomba hilo jina aloliandika lijaze, hilo jina lilotajwa na mgonjwa wako nijazie. Swali la pili, dini yako ni ipi? Dini yako ni ipi? Ma dinuka, dini yako ni ipi? Hiyo dini aloitaja, hata kama amesema hana dini, na kuomba pia niandikie. Lakini ma launuka au ma launuki, una rangi gani? Ni ipi rangi yako? Naomba uniandikie rangi atakayoitaja, iwe ya mzungu, iwe maji ya kunde, iwe ya bluu, iwe ya njano. Nataka kujua rangi, kwa sababu pia kupitia hizi rangi katika kabila 660 za majini kuna vitu tunavyofuatilia. Muulize rangi yake ni ipi, naomba unijazie ndugu yangu, halafu tutawasiliana. Baada ya kuandikiwa rangi yake, tunakuomba huna khiari uandike baada ya kukusomea aya hizo. Lakini pia swali la nne, umemwingia lini huyu? Muulize amemwingia lini, lini amemwingia, na hapo hapo malizia swali lake na lengo lake ni nini. Alimwingia tokea lini na lengo lake ni nini? Aelewe, sijamuuliza katumwa na nani, amemwingia lini, ana mwaka na miaka, ni watangu, na lengo lake ni nini? Kuua mgonjwa, kumharibia, kuvuruga ndoa. Hayo ni maswali muhimu sana, naomba ueleweshe. Na hata kama uwe mgonjwa ndo umepandisha mwenyewe, basi andika kama utaweza. Nataka kulijua hilo lengo, nataka kulifahamu hilo lengo. Lakini pia, je, umetumwa na wachawi? Sitaki maelezo mengi, yes or no, naam au la. Ndiyo, nimetumwa na wachawi. Usinitajie mchawi mwenyewe ni nani, manake huna haya wewe. Unaweza kusema katumwa na mama yake mzazi, na watu wengi wamefitinishwa, katumwa na mume yake. Mume hawezi kumtumia mke wake jini. Sisi tunataka tujue tu umetumwa na wachawi, hilo la kwanza. Na kama ndiyo, kama umetumwa na wachawi, basi bila shaka huyo mchawi umemwekea uchawi. Na kama umemwekea huo uchawi, basi utueleze huo uchawi umemwekea sehemu gani. Tunakuomba utuelezee huo uchawi pia umemwekea kwa sehemu gani. Swali jingine muhimu sana, muulize mko wangapi? Kama adadukum, mpo wangapi nyinyi? Muulize mko wangapi. Nataka hiyo idadi, hata kama wako 100, lakini waeleze ukweli. Sehemu muhimu, mumekaa maskani yenu wapi? Kama yuko peke yake aeleze amekaa sehemu gani, na kama ni wengi, haya wamekaa wapi na wapi na wapi na wapi. Swali langu jingine la mwisho, ikiwa umekaa kichwani kwa ajili ya kazi gani? Huyo aliokaa kichwani kazi yake ni nini? Huyo aliokaa miguuni kazi yake ni nini? Huyo aliokuwa mgongoni kazi yake ni nini? Naomba kutambua kazi zote za hao majini. Swali jingine la nyongeza, naomba umuulize umefungwa au uko huru? Umefungwa au uko huru? Lakini swali jingine nafikiri la 11, naomba umuulize ishara gani mgonjwa aliipata siku aliingiliwa. Alisikia baridi ghafla, aliona upepo wa kimbunga unamjia, Aliota ndoto kali, aliitwa na mtu, alipogeuka ndo ikamwingia, na ilikuwa mtoni, ilikuwa barabarani. Naomba hayo maswali yote hayo inshallah kheri yaelezewe vizuri, niorodheshewe hayo maswali. Baada ya kuyasema hayo, hivi sasa tutakaribia kukoma hapa insha Allah. Kwa leo tumekomea hiki hapa. Namna nitakavyopata simu nyingi na wale majini ambao wamezungumza, tunaachia kiporo hapo. Nataka kwanza nipate aina za majini, wamekaa wapi, wakoje, wako sehemu gani, kisha baada ya hapo nielekeze tiba kama za kununua kuanzia huku au za kupatikana hapo hapo, alafu nifanye qiraa tena kwa mujibu wa majini ambao wapo katika viwiliwili. Hata kama tutapata watu 20, hata kama ni 30, hao hao tena tutakuwa nao live insha Allahu kheri kwenye visomo. Lakini pia sambamba na hilo hakuna neno, pia tutakirusha kisomo hiki na YouTube kwa sababu pengine wengine wasitupate. Nirejee kwa kusema tu kwamba insha Allah simu zetu ndo hizi huku huku zimejaa na miamala ndani yake, unaweza ukatumia. Lakini pia simu zingine hizi hapa au majina ya miamala pia unaweza ukatumia. Lakini pia namba ukiona ziko bize sana, piga hata namba hizi usiku na mchana, muda wote wewe uko huru kote duniani insha Allahu kheri. Lakini pia na namba zingine zoefu na zoeleka za muda mrefu pia zipo. Unaruhusiwa mara nyingine ukapiga hata saa nyingine video call kama utahofia utapeli kidogo. Kama hutohofia basi ukisikia sauti za wahudumu zetu zitakuwa zimekutosheleza. Lakini niseme kitu cha pili insha Allahu kheri, niseme kitu cha pili. Yoyote ambaye ana haya maradhi tunamshauri pia atumie na hizi dawa. Leo sitozielezea sana, lakini hii ndio dozi yake kamili. Gharama za usafiri zitakuwa juu yake, kama ni Thailand, ni Somalia, ni Somaliland, ni UK, ni USA, ni Tokyo Japani, ni Chinese, China, wapi kote, Italia, popote duniani inshallah tuna uwezo wa kuzisafirisha hizi dawa zetu. Lakini pia mgonjwa atakapokuwa anatumia hizi dawa hizi, naweza kuelekeza matumizi yake, si neno. Atakapokuwa anazitumia hizi dawa hizi, basi ahakikishe ametumia dawa, alafu akipambaukiwa asubuhi aweke headphone zake masikioni, akiwa ameelekea kibla, akiwa ananipigia simu kwa ajili ya kupata kisomo. Kisomo kama hiki cha online tunamfanyia mtu siku 7 mfululizo, inshallah atajisikia vizuri, na wengi ni mashahidi wamejisikia vizuri. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na qiraa hiki kila atakayekishuhudilia, japo hakunipigia simu, japo hakupata dawa, lakini akajisikia vizuri, basi ni wajibu kwake yeye anifanyie sadaka ya kuniombea dua. Asinisahau kuniombea dua kwanza, nami Allah anikinge na mtihani wa mashetani, sawa hakuna alokingwa na masi, lakini pia anitawilishie umri nizidi kusaidia watu. Lakini pia shabaha yangu isiwe dunia tu, akhera pia anitekelezee vizuri maslaha ya dunia yangu. Dunia yangu isiyumbe, isiharibike kwa sababu ya serikali, kwa sababu ya majini, kwa sababu ya binadamu, kwa sababu ya mashehe, kwa sababu ya chochote kile kibaya, ili kusudi isiyumbishe akhera yangu, ili akili yangu ipate kutulizana vizuri, nipate kufikiria masomo kuwaletea ndugu zangu Waislamu. Sina cha ziada zaidi ya hiki, na imani hii ni Qur'ani, na Qur'ani ni shifaa, na Uislamu hauna uchoyo. Basi sisi tunasema kwa baraka, hata asokuwa Muislamu anaweza akasikiliza Qur'ani japo kitandani kwake, akaona naye muujiza wa dini yetu pendwa tukufu. Hichi si kitabu cha majini. Nitumie pointi hii, mmeona nimeisoma Qur'ani hapa. Kuna baadhi ya watu wanaona Uislamu unahusiana sana na majini, na mara nyingine hata si tunaongea wanatuhisi tuna majini 10, 20, kila alokuwa shekhe basi ana majini wengi. Sisi hapa tumekuja kumpiga vita shetani, tumekuja kumbisha shetani. Sisi hatukubaliani na vitu kama hivyo. Tunajua ni malimwengu mengine, tunajua navyo vyatakiwa kutenda ibada, na hapa kuamini kwamba Qur'ani au Waislamu hawafugi majini Waislamu hawafugi majini. Hata wewe mwenye mapepo umekwenda kanisani umeombewa hukupata nafuu mfano wake, sikiliza leo hichi kisomo kilichosomwa uone namna hayo mapepo yatakavyoyumba na kupiga kelele na kulia. Sikiliza kwa umakini sana, angalia wewe mwenyewe utakavyoungua mwili wako. Sasa ingekuwa si tunafuga majini, basi usingepata tabu, ingekuwa una enjoy, wangekuwa wanashangilia majini kwa kusikia kisomo, lakini watalia, wataumia, kwa sababu ni haki. Maneno ya Allah ni mazito haya, hata mawe hayawezi kubeba maneno ya Allah. Hii ni Qur'anul Karim. Hichi ndio kitabu chetu, kinahitaji usifa, kinahitaji usafi. Na ndio maana sisi Waislamu hata zile hirizi zinazoshonwa shonwa na kuvalishwa watoto, vyote Uislamu umekataa. Ndio maana nikasema sisi tunavyofanya hii tiba, mwenye talasimu, mwenye hirizi, mwenye kufukia vitu kwa ushirikina, vyote havitakiwi. Itakiwa mtu awe msafi. Tunajaribu kusafisha mazingira kwa sababu watu wengi wana sintofahamu, wameutuhumu sana huu Uislamu na ukatili na uchawi na majini. Hakuna vitu kama hivyo. Uislamu ni naqi baidha, ni msafi mtakatifu. Alislamu nadhifun. Uislamu ni msafi, na Uislamu haumtaki mtu mchafu wa hirizi, mtu mchafu wa maguo. Uislamu unamtaka mtu ambaye amejisalimisha kwa Allah pekee kabisa, moyo wake hauna fundo, hauna zogo, hauna manyanga, umebakia Allah tabaraka wa taala. Kwa kuyasema hayo, insha Allahu kheri. Kwa hiyo fuatilia chaneli zetu hizi, insha Allah utazidi kupata huduma. Lakini pia yoyote kitakachomfaa hata asiwe Muislamu, ni wajibu kwetu atuombee dua, atuombee dua. Sisi dua ndo chakula chetu, na tunaamini dua alhamdulillah ndo kheri zetu zinapatikana humo. Lazima tuombewe dua. Wakati mwingine tutakutana tena, tutakujuzisheni nini kitakachoendelea. Ni kuageni kwa pamoja kwa kuamkieni, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.